Na zikakuwa ni
Yaani kama story.
Okay, mwanzo wakati wa kwanza ni zilinistukia tu kwa nilishaenda tu kanastukia kwa
wakati huu sasa, wakati huu wa pili, wakati wa pili sasa.
wakati wa pili. Oh, okay, wakati zilikuja mara ya kwanza zikakuja, nikakuja kwa pastor. Sasa wakati wa pili, kusema kweli, nikaenda nika backslide, nikarudi tena hii wakati wa Krismasi tena nikarudi nikaonja pombe kidogo ile ya Krismasi ile ya walikuwa wanasema ni season, kurudi kuonja tena kidogo siku mbili tatu baadaye tena zikaanza kunirudia zile vitu zenye zilikuwa zile hizo unaona ni kama mapepo, unaona ni kama mapaka zinakukujia, manyoka zinataka kukunyonga, unaziona tu ni kama hapo zikanirudia tena. Nikakumbuka kweli ile kinywaji nilikuwa nimeacha tena, nikakumbuka ndio nilionja maybe ndio tena zikanirudia, because hii muda yote wakati pastor aliniombea nilimaliza karibu mwaka, karibu miezi 9 hivi, nafikiri ni karibu mwaka, tuseme mwaka moja kama sionji chochote. Ilipofika Krismasi, ilipofika nakumbuka tarehe 20, ilikuwa karibu 22 hivi ndio nilianza kuonja. Nikaanza tarehe 22, 23, 24, 25 sikuonja. Sasa kuanzia around 26 sasa tena ndio zikanianza pale. Hivyo ndio zilikuja after mimi ku backslide, kurudi pale mahali nilipokuwa. Ndio nikakumbuka kuna mahali nilikosea na nikakumbuka kuna pastor alinisaidia. Wacha nirudi pale niungame, niambie Mungu nilirudi nyuma.
Sasa
Mimi ni mwenye dhambi, nimekosea.
Haya, wakati zilikuja,
Naam.
zinakuongelesha.
kuna mahali ulienda ukaombewa ama hukuenda mahali, ulifanya aje?
Wakati huo, wakati zilikuja wakati wa pili, singeweza saa hizo kulala. So saa hizo nikaenda kanisa ingine ilikuwa hapo karibu, wakaniombea. Kuniombea bado zinaniandama pale pale ndani ya kanisa.
Zilikuwa zinakuongelesha ama
Kuna unasikia ni kama kuna kasauti ya na unaziona bado ndio hizi
kwa hiyo kanisa ndani
kwa kanisa ndani pale, pastor akiniendelea kuniombea bado zinanifuata pale. So nikaona no, hii kanisa si mzuri.
zinakuambia aje?
Tena nikaenda kanisa nyingine ya next because sikukuwa na amani kusema kweli. Singeweza kulala, nilikaa siku 2 kama silali, because huwezi lala ukiona vitu kama hizo zinakukujia mapepo.
Hapo zilikuwa zinakuambia aje ukiwa kwa hiyo kanisa ndani?
Unasikia tu zinakuambia, unasikia masauti zinakuambia hapa hapa ndio unavaa kukaa, hapa hiyo ndio kanisa yetu. Nini vitu kama hizo zile za kutisha tisha. So nikakaa na uoga, nikatoka hiyo kanisa tena nikaenda kanisa lingine hapo hapo because sikukuwa na amani. Kuna kanisa lingine kuniombea, ule pastor aliniombea tena vizuri, akaniombea, lakini bado immediately hata kwa hiyo kanisa after kumaliza maombi bado zinaendelea, kunaona ni kama naona hizo vitu, naona ni kama ndio hizo kwa akili, kwa macho, unaona ni kama ndio hizo unaziona. After kutoka hapo kwa hiyo kanisa nikaenda kwa nyumba, bado hiyo usiku sikulala kabisa, ndio ikabidi nikapigia sistangu nikamwambia, bana, zile vitu pastor aliniombea zinaniandama mbaya sana. Nikamwambia nataka tena nirudi kwa Pastor Josiah anisaidie because yeye ndiye alinisaidia pale mara ya kwanza, acha nirudi hapa. Akaniambia, hey, tena ni nini ulirudi nyuma? Nikamwambia ni kidogo, nilitereza kidogo. Ndio nikaweza kupigia pastor simu. Pastor akaniambia akikuwa nyumbani, na kumbuka nikimpigia simu alikuwa nyumbani. Akaniambia nikiwa pale, akaniambia kesho yake alikuwa anakuja. Akakuja kwa sister yangu, aliweza kuniambia pale. Na kuanzia hapo kusema kweli, immediately nilipata aziko kabisa, zilipotea na nikalala mzuri. Na hadi na hiyo Sunday yenye ilipita nikakuja church, kurudi kwa nyumba nililala vizuri sana bila chochote, nililala kwa usingizi mnono, na kuanzia siku hiyo sijaona chochote kusema kweli.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.